Kanyari is a very good man depending na venye tunamuona kwa mitandao na mambo zenye anafanya kwa mitandao. He is a very good man. Na Kanyari can be a very good leader depending na the way anasaidia, na sahii hakuna pesa yoyote amepata ya serikali, but he is trying to help people. But let me tell you, mimi kama one of the wakaaji wa Kasarani siwezi chagua Kanyari. Not because he's a bad person hawa maybe hatakuwa kiongozi mzuri, atakuwa kiongozi mzuri. Even the other day niliona ameshonea watoto uniform, something yenye viongozi hawajaifanya. Ametengenezea watu huku matent hizo za troli za kuuza, amesaidia sana, but mimi siwezi mchagua. Kura za Kasarani maybe Kanyari apate za watoto na hawa watoto wachaguanangi, za wazazi na wale watu machua Kanyari apate. Reason being, hawa wasichana amejisurround na wao. Kanyari is a very good man, very respected man. Of course he should be respected, but Kanyari amejidharaulisha kujiassociate na wasichana kama hawa wanashindwa wakimwaibisha kila wakati. Oh, mara Marion amekojoa kwa gari yangu, mara Marion amelewa sijui nini. The other day Marion alilewa akasema wanalewangwa na Kanyari. Unaona? And every time hawa watu wanalewa wanaenda kumisbehave kwa mitandao. Tulipumzisha Chira, Chira alituacha, may so rest in peace. But nowadays tuko na female version of Chira ambayo inasapotiwa na Kanyari, who is Marion Naipei. Tulikuwa ni yani Marion Naipei amekuwa Chira, female version of Chira 100%. Drama, aibu aibu. And every time ako sober ataanza kublame ni pombe, sijui kulienda kukakua, ujinga mingi mingi. And these are the kind of people Kanyari is supporting, wamtafutie kura. Hazipati. Hazipati. Hao wasichana wako around Kanyari wote wanamfanya apoteze opportunities mingi. Kura hazipati. Watumike tu na Kanyari kukaa kwa kanisa kuleta sadaka, yani kuattract watu wapeleke sadaka, but when it comes to politics, these girls watafanya Kanyari akose kiti yenye angepata. How do you mean mimi nitachagua mtu mwenye anasurroundiwa na maaibu mingi mingi hivi? What do you mean? A leader should know that mtu anaweza badilika yeye mwenyewe akiamua. Si tushinde hapo umesukuma punda kwa mteremko ati wacha pombe, wacha pombe, Marion unaniaibisha, Marion nitakufanyia hii, na hata hataki kubadilika. And mna blame pombe. Pombe imedirect mtu. Unajua kuna those people watapiga kasip kadogo ka pombe and then they start acting stupid. Baadaye wa blame hiyo pombe. Marion Naipei is one of them. And that is the same person anaenda kwa kanisa ashike mkebe apake watu mafuta, asomee watu Biblia. What are you spreading? Huyu ni the same person analewa, anafanya, yani the only thing iko kwa akili ya huyu mwanamke ni immorality, nothing else. So what do you mean mimi mkaaji wa Kasarani nitaamuka nikachague chama cha immorality? What do you mean mimi nitaamuka nikachague watu kama hiyo? Kama kanisa yake siwezi enda juu ya hawa watu, why should I go and vote for him? Those who advised Kanyari walimuadvise vibaya. Kanyari ako na a very good lady, anakuanga secretary wa Kanyari, anaitwa Baby. That lady anakuanga one in a million. And let me tell you, if Kanyari angefanya hizi campaign na Baby wakiwa wawili, ama atafute mtu mwingine respected, mtu ako na heshima, amejitafutia heshima kama huyu Baby, Kanyari angewin haraka sana. Angewin haraka sana. But atapoteza kura juu amejiingiza kwa watu wenye hata akili hawatumiki na Marion Naipei Mazi wa Mombasa. Usherati is the only thing they think about. Usherati is the only thing they think they can trend about. Wewe unajua msichana anaitwa Baby amekuwa kwa kanisa ya Kanyari for how long? Hata time ya 310 Baby alikuwa kwa Kanyari. Na huyu msichana hatujamuona na drama online, and every time we see Baby kwa kamera pale kwa kanisa, Baby ako well dressed. Very respectful lady. Na ye mwenyewe hata venye ana approach Kanyari, anaheshimu Kanyari sana huyu Baby. Is a true follower wa Kanyari, a very respectful woman huyu Baby. So why should Kanyari leave someone like Baby Aende aandamane na watu wa maibu aibu kama kina Marion Naipei wenye already wakishalewa ni hivyo. Eh? What do you mean mimi nitaenda nikachagua mtu mwenye the people around him at kazi ni kuambia watu huku nje ati sivangi suruali, sivangi suruali. Sasa Marion avaangi suruali itatusaidia na nini kwa hii economy ya Kenya iko hii? Lakini angekuwa na mtu kama Baby mwenye anajua ku handle na ku manage ma funds. Mtu mwenye hata akisimama akupea advice ni advice ita make sense. I still want to know kwa nini Kanyari aache huyu Baby afuatilie Marion Naipei na Momanzi wa Mombasa na sijui ukadhalika hawa wanawake wa TikTok. Is it because anataka fame ama clout chase every time? Is it because huyu Baby amejitoa kwa fame ama kwa social media, hayuko kwa media sana? Baby anakwanga huo mwanamke amejiheshimu sana. I'm sorry but kama huyu Baby ako single hata Eric Kanyari angemuoa. 'Cause she's a good lady na hata Sky na ndani wanampenda sana. Lakini hao wengine wanaibisha Kanyari kila wakati kuongea tu kama watu hawana akili sijui nini. Huu Marion na tulikuwa tunajua ni student. Huu student ulienda aje? Saa hii mimi niende nitoe sasa kama anataka kiti ya Kasarani Kanyari. Alafu sasa anasema anapeleka Marion Naipei rehab. It means tutachagua mtu mwenye pesa atakuwa anatumia tu kufanya nonsense because utapeleka aje mtu mwenye amekunywa kwa kujitakia rehab? Si addict wa pombe, anakunywa for fun every time. So utampeleka aje rehab? And you offer kumlipia nyumba hizo miaka miezi zote atakaa rehab, kumsomeshea mtoto. It means akishapata hii kiti ya Kasarani atasponsor washerati wengi kama Marion Naipei. Awasimamie life. Wao kuwe kazi yao ni kukunywa na kulewa na kulalishwa ovyo ovyo, kuchota wanaume hapa na pale and nothing else. Hawa wasichana wanaleta picha mbaya sana karibu na Kanyari. And if I wish Kanyari angeambiwa hii kitu na mtu wa karibu na yeye. I wish Kanyari angeambiwa hii kitu. Mnaonanga Pastor Ng'ang'a hata akiongea nonsense zake aje, tunapenda sana Commander and we respect Commander very much because anasemanga the fact the way it is. Tunampenda sana. Reason being, hautaiona Pastor Ng'ang'a akijiingiza kwa ujinga kama hizi. Na Pastor Ng'ang'a kama ni ujinga atakwambia hii ni ujinga direct. No kuna kuona sijui oh, Yesu alikuja kwa watenda dhambi. Yesu alikuja kwa watenda dhambi but si wenye wanatenda dhambi kwa kujitakia. Kwani Biblia si ndio imesema dhambi ya kujitakia haisamehewi? Utakunywa aje leo utusi watu, utakunywa aje utoe nguo kwa barabara na kesho uende ufanye the same thing? Huyu Naipei anaenda kupeleka distraction kwa kanisa hadi anatwaka kwa kanisa. Distraction tupu. What do you mean? Distraction tupu. Eh? Hapana. Kiti ya Kasarani Kanyari akiitaka ajisurround na watu wenye wanaweza mletea hiyo kiti kwa heshima, si kwa drama. We are talking about politics, not content creation. Na mimi personally I can't. Ati niko kwa debe nachagua Kanyari na mbogi yake kina Marion and kadhalika, siwezi. Siwezi. In 2027 we are not voting for drama, we are voting for change. So what do you mean tutatoka kwa hii serikali imetufinya hivi tuingie ingine kwa ingine ya drama? What do you mean? It can never be possible. Yeah.